Nafurahi sana watu wa Ol Kalou. Watu wa Ol Kalou, asanteni sana.
Is there anything wrong with your head?
Mtu ambaye anaitwa Tash.
Come again.
Tash alikuwa ameitwa na UDA afanye kampeni huko. Lakini akisimama watu wanasema Chiwawa nyamaza.
What?
Akisimama watu wanasema Chiwawa nyamaza. Akisimama watu wa Ol Kalou wanamwambia rudisha watoto.
Hakuna uongo hiyo.
Really?
Mpaka Sudi akamwambia sasa usiongee tena utatuharibia. Kaambiwa arudi nyumbani. Popote pale huyo mtu ataongea Kenya, mumwambie anirudishie watoto wangu kwanza ndiye aongee.
Gachagua, wewe ni mwanaume, hata Ruto amekuogopa. Simba ya msituni ndio hiyo.
Jesus.
Wakiwa na mezo. Waliambia wananchi msitoke. Kaeni kangari. Na hatupanduki hapo. Tuko tu nyuma ya Sifuna, tunamshika shati yake kama Waluhya. Hatumwachi sababu amemuonyesha madharau sana. Wakilala Sifuna, wakiamuka Sifuna, wakienda kukunya Sifuna. Kwani Sifuna amekuwa choo?
Niambie Kasongo. Nimeona wewe umehamia Western Kenya.
Unasikia wewe?
And because mlima imeteleza. Na nilikuwa nimekuambia usiguze mlima. Ukajifanya mjuaji.
Jesus.
Nilikuwa nimemwambia Kasongo, don't touch the mountain. Utapata shida. Sasa amehamia Western kudanganya our cousins. Amewatukana kazi yao tu ni kucheza iskuti.
Oh my God.
The only clause he has honored ni kupatia Wetangula kazi and his relatives.
Jesus!
What did you say?
Na familia yake, na amepatia Musalia. Ile mambo ingine mlikubaliana ya barabara 1000 kilometers hakuna. Ile mambo ya Mumias Sugar hakuna.
What?
Nzoia hakuna. Pan Paper hakuna. Mambo yote mlikubaliana hakuna. On top of that amekuja ametusi nyinyi ati kazi yenu ni kucheza iskuti kuliko kuchukua kura kumchagua.
Okay.
Now your head correct.
Sasa mimi nauliza my cousins, tafadhali. I think you need to come to Ol Kalou for benchmarking. Sisi tumekataa Ruto kwa kutukana sisi. Kusema sisi ni wakabila.
Oh, poor child.
Na tumekula fare na we don't turn up.
Jesus,
Hii maneno ya fare nimeielewa sasa. Unajua sikuwa naelewa. Sasa nimeuliza uliza, unajua nimeuliza hii maneno ya Ol Kalou na hii fare ni kusema nini? Sasa unajua hii majenzi marafiki zangu akina Jerika hila wakaniambia ni kusema nini. Nimeelewa hii mambo ya fare. How can William Ruto come and abuse you and say that you are kazi yenu tu ni iskuti and then mnamfuata? My cousins, please don't embarrass us. You are our family.
Surely. Surely.
How can he come and abuse you na kusema ati kazi yenu tu ni isukuti na hakuna kazi amefanyia nyinyi? Alafu ati anasema ati nyinyi mkipewa mkate na soda ati mnapiga kura. Sasa what is that? Before Ruto can ask for votes in Western, aunganishe stima kwa kila boma katika magharibi. Alafu hiyo kilomita 1000 aliahidi ajenge. Mambo ya gas cylinder apeane pamoja na masufuria na vikombe. Mambo ya viatu apewe mpaka wazee, hapana mama yake, mama yao peke yake.
Exactly.
Mattress asipeane ile dogo, apeane ile kubwa, watu wanaweza kulala kama kapo wakiongeza jamii. Hii ya Ol Kalou inaleta shida.
Hey!
Ni ile hospitali ya mtu mmoja. Sasa inatenganisha jamii.
God forbid.
Sasa ukipeana mattress ya 2 by 6, sasa mama na bwana watalala namna gani?
70 years old.
Sasa pale Western upeleke kama ikiwa dogo ikuwe ni 4 by 6. Sana sana 5 by 6 ndio mzuri. Don't allow Ruto to abuse you.
Enough is enough.
Asiletee nyinyi soda na mkate.
Hey!
Salasya, you must talk to our cousins. Wasikubali. Na mimi nitaita radio ya Waluhya niongeleshe hawa. Nitawapatia maneno mpaka masikio ikuwe moto. I will not allow anybody to demean my cousins. I am very protective of our family. Mimi lazima nichunge familia. I'm a family man. I believe in strong families for strong nation. And my cousins from the Mulembe nation must be dignified. We will not allow William Ruto kuwatukana. Hata watu yake walikuwa hapa Kipsigis. They are even crying more than you are crying.
My God.
Hii uchaguzi ya Ol Kalou ina reflect ile ya by election ya 2022. After UDA imekuwa formed, kulikuwa na uchaguzi na hiyo wakati mbunge wa Kiambaa alikuwa ameaga dunia. So UDA ikafield Kawanjiku as their first ever elected leader. So si by election ikafika, wakati watu walienda kupiga kura, watu walienda kupiga kura na hasira ya kwamba tunataka kuonyesha Uhuru sisi ndio voters, na walipiga kura wakaangusha candidate wa Azimio la Umoja wakati huo. Sasa hii ya Ol Kalou ilikuwa na candidate wa broad based government, ODM na UDA combined. So funny enough ni DCP imekuwa formed the same time UDA ilikuwa formed. So UDA na DCP wameenda election na hadi wakaita candidate wa DCP chokora. Things zikaenda anti-clockwise. Watu walitarajia ya kwamba UDA itawin virahisi sana kwa sababu hata kulikuwa na goodies ambazo zilikuwa zimepelekwa hiyo hiyo maeria. Sasa mambo haiendi hivyo. Wakati Moses Kuria aliita huyo candidate wa DCP chokora, wananchi waliingia kwa mitaa, wakaamua hata kumfanyia contribution, wakamnunulia suti. So D-Day ya election watu walienda kupiga kura wakitaka kuonyesha viongozi ya kwamba voters ndio wanakuanga na usemi. Wakaingia kwa by election na ni ukweli wakaangusha UDA. So kumekuwa na a lot of rumors, a lot of stories ambazo zimeaccompany hiyo by election. Kuna wale wanasema ya kwamba William Ruto amelose grip huko Mount Kenya, na kuna wale wanasema ya kwamba serikali huenda ilipeana tu hii kiti. The same stories ambazo ziliaccompany ile by election ya Kiambaa in 2022. Na unajua ukiangalia the rise of UDA ni kama itakuwa same na the rise of DCP. Watu wanaassume vitu, lakini politically hizo vitu sio mchezo. Unajua president kupoteza by election is not a joke. So hata sahii tunajua kuna watu ambao watalipia. Na kulingana na Ngunjiri, Kimani Ngunjiri alisema ya kwamba president anafaa kulaumu hasa wabunge wa mlima kwa sababu wanamdanganya huko Nairobi, ikifika kwa ground there is nothing they are doing. Na umesikia Gachagua amesema vizuri, kuna hata ministers ambao wanataka kumtembelea usiku na yeye amekataa. Kwa sababu ya nini? Wamesikiza ground, wakajua ground imekataa mchezo ya UDA. So sahii wana strategies, wanajipanga vizuri, tunatarajia tuone a lot of political changes before 2027.